Tuna kundi lingine la utoro ndani ya Bunge. Mtu anakuja asubuhi, ana verify, anaondoka, anakwenda nyumbani kwake. Anakuja jioni, ana verify, anaondoka, anakwenda nyumbani kwake. Huu ni utoro vile vile. Kuna wengine wanachukua nafasi ya kutokuwepo, lakini wenzi wao kuwasainia kwenye karatasi zetu za manjano, kujifanya na wao wapo. Yule anayesaini tunamjua, wanafahamika, na yule anayesainiwa anafahamika vile vile kuwa ni mtoro. Hao nao vile vile tuwachukulia hatua za kisheria za kikanuni. Kuna wabunge wengine yote hayo hawafanyi, lakini ndani ya Bunge hawamo. Huo ndio utoro uliokithiri, kudharau mamlaka ya ofisi ya Spika na kudharau wananchi waliotuleta mundani. Kuanzia Jumatatu hatutegemei haya kufanyika tena, na ofisi ya katibu ina uwezo wa kumtrace kila mbunge alipo kwa signal za simu. Ukiwa Songea, katibu anajua uko Songea, na hata ukizima simu za sasa hivi bado zina emit signals. Kuna mbunge anaomba kibali ofisi ya Spika, anakwenda jimboni, lakini anakwenda nje ya nchi, na sijui anavuka vipi kwenye viwanja vyetu vya ndege kwenda nje ya nchi bila vibali vya Spika. Hata ukiwa nje ya nchi, ofisi ya katibu ina uwezo wa kujua uko nchi gani kwa signal ya simu yako, na waziri wa mawasiliano anatusaidia kutrace. Tunafanya utu na heshima, lakini sasa imeelekea utovu wa mahudhurio ya Bunge yamepungua, yamezidi sana. Chief Whip, moja majukumu yako ni haya, kuhakikisha nidhamu ndani ya Bunge, sio kwenye mijadala tu, pamoja na mahudhurio ya wabunge ndani ya Bunge. Nikuombe sana, najua mawaziri mna vibali vyenu maalum, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, haipendezi waziri ana ziara na naibu waziri ana ziara kipindi hicho hicho. Wapeane zamu, moja baki ndani, moja ende kwenye ziara. Na haya maelekezo yalishatolewa siku nyingi na Mheshimiwa Rais. Mahudhurio ndani